Asante sana Senator, our CS, Honorable Kipchumba Murkomen, the PSs who are here, nawatambua nyote, Senator, Women Rep, Board ya Kagaari Secondary, wale wote wamealikwa, wanafunzi na wazazi. Good morning. Habari yenu? Yangu itakuwa machache kwa vile nimeona program inakimbizwa sana. Yangu ya kwanza ni kusema asante sana kwa CS kwa kuja hapa Embu. Bwana CS Kipchumba Murkomen, tunafurahi tukikuona ukikuja Embu kutusaidia juu ya masomo. Tunajua umetusaidia sana pande ya security na bado utaendelea kutusaidia na tunasema ni asante. Nikigeuka pande ya masomo, wanafunzi, unajua nimesoma mimi. Najua mkiona watu wa siasa mnafikiri ni siasa peke yake. I want to advise you kitu kidogo tu ambayo itakufanya ufaulu. When you come to learn, when you come to school, your focus is what you want to become. Tuko pamoja? Your focus is what you want to become, not those other side things. Wakati wa masomo tunasema kwa Kiingereza, it is a time for growth. Life has got three phases. Ya kwanza ni growth and development. Ya pili ni maturity, wakati watu wanakuwa wanafanya kazi na mambo hiyo ingine yote. Na ya mwisho ni decline, watu wana retire. Sasa muko katika ile stage muhimu sana ya growth na development, na hiyo ndio itadetermine maturity yako, ama ile kazi utakuwa unafanya, ama vile utakuwa wakati umemaliza mambo ya masomo, utakuwa mtu wa aina gani. Tuko pamoja? And what I encourage students, parents and teachers is to focus on that which makes you grow to your capacity. Ile Mungu alikuumba ukuwa nayo. Tuko pamoja? Sasa wanafunzi wa Kagaari, I challenge you to focus on your growth. I challenge the teachers to focus on what makes you grow to that which God purposed you to become. Nikimalizia, bwana Senator, sisi tuko kwa siasa, lazima tuseme serikali imefanya kazi. Aciari nĩ mũrambĩgua thirikari nĩ ĩkĩte atĩa? Serikali imefanya kazi, na hii kitu mimi nasema kila pahali katika Embu County, ile kazi imefanywa na serikali ya Ruto haijawahi kufanywa na wale marais wengine wote. Tuko pamoja? Na mimi nasema hivi, wakati tulichagua serikali, tulichagua serikali itufanyie kazi, na hiyo kazi tumeiona, na ikiwa tukiona hiyo kazi imefanywa na serikali kwa kujenga masoko, kuweka barabara lami, kuweka maji, kuweka stima, na ma PS wako hapa, tuko na PS wa barabara ako hapa, Bwana Mbugua. Tunasema ni asante kwa ile kazi imefanywa hapa Embu. Alex, asante sana kwa stima. Na mimi nataka ukuje kwangu, tuliagana ukuje kwangu Mbeere South, tufanye kitu. Kazi imefanyika, wananchi. Wale wanasema serikali ati ilidanganya watu, tunashindwa. Hapa Embu tulidanganywa kweli? Hakuna. Aciari muri athenie, nĩ mũrona thoko, nĩ mũrona barabara na thitima je? Na wale wengine wanaongea wakisema nini? Tunasema hiyo ni siasa, hiyo ni siasa. Na sisi hatukuchaguana tupige siasa every day, tulichaguana tufanye kazi. Wakati wa siasa ukifika tupige siasa.
Siasa, wacha wakati wa siasa ufike. Wale wanasema hakuna kazi imefanyika, wataona kazi imefanyika, kwa sababu tutasema na tutawasema vizuri, hakuna kitu walifanya. Wengine walikuwa kwa serikali na hakuna kitu walifanya. Sasa wanasema ati hiyo serikali inakuja, ati miezi 3 watakuwa wametimiza mambo yote ile wanaahidi watu, na walikuwa na miaka 2. Kama hukufanya kazi na miaka 2, utafanya kwa miezi 3 kweli? Bali kemberekana. Thank you very much. Senator ananiambia niachie hapo, lakini mimi nasikia uchungu nikiona watu wakiongea uongo na mnaanza kupiga makofi. Hatupigi makofi tena kwa uongo, tutakuwa tunapigia makofi ukweli na ukweli mtupu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you CS for coming to visit us.